بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم على آله وصحابته ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، بإذن الله الكريم tumekutana tena katika darsa ya kitabu cha Riyaadh Swaalihiin min kalami Sayyidil Mursalin للإمام النووي رحمه الله تعالى, ikiwa tumefikia kusoma mlango wa 16, babul amri bil muhafadhati ala sunnati wa adabiha, mlango unaozungumzia amri ya kuzihifadhi sunna na kuzifanyia kazi sunna na zile adabu zake. Leo insha Allah tutaendelea katika mlango huu kwa hadithi nambari 9, au sio? Aliposema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amara bilaiqi al-asabi' والصحفة وقال إنكم لا تدرون في أيها البركة. رواه مسلم. وعنه na kutoka kwake, yani Jabir bin Abdullah. وعنه na kutoka kwake, yani Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, anasimulia Jabir bin Abdullah kuwa hakika Mtume sallallahu alayhi wasallama amara bilaiqi al-asabi', kaamrisha kuviramba vidole. Mtume sallallahu alayhi wasallama kaamrisha kuviramba vile vidole. Yani ukishakula sasa, ushafika mwisho wa chakula, basi usikimbilie kunawa maji tu, usikimbilie kufuta mikono yako au vidole vyako kwa anjifu au kitambaa au mfano wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameamrisha yeye, baada ya kula ushamaliza au umekula umetosheka, basi ramba vile vidole. Wasahfati, na vile vile kukomba ile sahani, kaamrisha uikombe ile sahani ile ya chakula. Waqala, na akasema Mtume alayhi salam, innakum la tadirun, hakika ninyi hamjui, fi ayyiha albaraka, katika chakula kipi kiko ndani yake baraka. Yani ni kile ulichokila au ni kile kilichobakia katika sahani au katika vidole vyako. Ninyi hamjui ni kipi kina baraka. Hiyo ni amri ya Mtume alayhi salam katika jambo hilo, katika sunna zake. Wa fi riwayati lahu, na katika mapokezi yake yeye al-Imamu Muslim katika hadithi ya Jabir vile vile, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, idha waqa'ati luqmatu ahadikum, likidondoka tonge la mmoja wenu. Idha waqa'at luqmatu ahadikum, itakapodondoka tonge la mmoja wenu, falyakhudhha, basi na alichukue. Yani wala ay unakula ikatokea tonge likakudondoka, Si ni kawaida hiyo bwana. Wala ikatokea tonge la dondoka, basi Mtume alayhi salam atuambie basi na achukue, falyakhudha, basi na alichukue hilo tonge, falyumit ma kana biha min adha, na aondoe kile kilichopo katika tonge hilo katika adha. Yani wewe okota tonge hilo, alafu ondoa kile kilichoko katika tonge hilo katika adha, ile adha iliyoko katika tonge hilo ondoa. Walyakulha, na alile tonge hilo limedondoka, we okota, kama kuna adha basi ondoa, alafu na lile tonge hilo. Wala yad'aha lishaitan, na wala asiliache tonge hilo kwa ajili ya shaitani. Wala yad'aha lishaitan, na wala asiliache tonge hilo kwa ajili ya shaitani. Wala yamsah yadahu bilmindil, na wala asifute mkono wake kwa njifu. Yani ndio shamaliza kula sasa, ukachukua imma ni kitambaa ukaanza kufuta mikono yako. Mtume alayhi salam anasema wala yamsah yadahu, wala asifute huyo mmoja wenu mkono wake bilmindil, kwa ile anjifu au kitambaa, hatta yal'aqa asabi'ahu, mpaka arambe vile vidole vyake. Yani kabla hujafuta vile vidole vyako, yale mabaki mabaki ya chakula yale, basi hakikisha kwanza unaviramba vile vidole kabla ya kufuta kwa kitambaa au mfano wake. Fa innahu la yadri, hakika yeye hajui, fi ayi ta'amihi albaraka, katika chakula chake kipi kina baraka ndani yake, hajui mwanadamu hivi. Sasa yawezekana kile ambacho wakipangusa wewe au ndio kimebakia ndicho kenye baraka hicho. Sasa kwa sababu hujui, basi wewe chakula chote wewe kula, yale mabaki yaliyobakia mikononi au katika sahani, basi mabaki yote wewe kula, kwa sababu hujui wewe ni katika chakula kipi kina baraka. Kadhalika kuna riwaya nyingine hapo akasema, wa fi riwayati lahu, na katika mapokezi mengine yake yeye huyo al-Imam Muslim, wa fi riwayati lahu, na katika mapokezi mengine yake yeye al-Imam Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inna ash-shaytana yahdhuru ahadakum inda kulli shay min sha'nihi, hakika shaytan humhudhuria mmoja wenu wakati wa kila kitu katika majambo yake au katika jambo lake. Wa fi riwayatin lahu, na katika mapokezi yake yeye al-Imamu Muslim, katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inna ash-shaytana, hakika shaytan, yahdhuru ahadakum, humhudhuria mmoja wenu, inda kulli shay'in min sha'nihi, wakati wa kila kitu katika jambo lake, sheitani anamhudhuria yeye, yani wawanaye. Hatta yahdhurahu inda ta'amihi, mpaka huyo sheitani anamhudhuria hapo alipo mwanadamu wakati wa kula kwake. Hatta yahdhurahu, mpaka anahudhuria alipo huyo mwanadamu, inda ta'amihi, wakati wa kula kwake, yani ikiwa anakula basi sheitani anahudhuria hapo. Fa idha sakatat min ahadikum al-luqma, na itakapodondoka kwa mmoja wenu tonge, fa idha sakatat, Basi na litakapodondoka min ahadikum luqma, kwa mmoja wenu tonge, falyumit ma kana biha min adha, basi na aondoe kile kilichopo katika hilo tonge katika adha. Yani jalia wala wewe alafu tonge likakudondoka, basi wewe watakiwa ulichukue lile tonge, kama lina adha basi ondoa ile adha, alafu baada ya hapo falya akulha, basi na alile hilo tonge. Wala yad'aha lishaitan, na wala asiliache tonge hilo kwa ajili ya shaitani. Wala yad'aha lishaitan, wala asiache tonge hilo kwa ajili ya ash-shaytan. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama katika mlango wa amri ya kuhifadhi na kuzitendea kazi sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala ana maneno mazuri hapa anazungumza, anasema ذكر المؤلف رحمه الله تعالى, ametaja المؤلف yani al-Imam an-Nawawi, anamkusudia al-Imam an-Nawawi, fima naqalahu an Jabir bin Abdullah, katika yale maneno aliyoyanukulu kutoka kwa Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma, عن النبي صلى الله عليه وسلم, na Jabiri akinukulu akipokea maneno hayo kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, fi adab min adab al-akli, maneno yenye kuzungumzia zile adabu miongoni mwa adabu za kula. Maneno haya kutoka kwa Jabir bin Abdullah, na Jabiri apokea kutoka kwa Mtume alayhi salam. Maneno haya yanazungumzia zile adab miongoni mwa adabu za kula. Minha, miongoni mwa adabu hizo, anna al-insana idha faragha min aklihi, kwamba mwanadamu akimaliza kule kula kwake, yani akimaliza chakula, anna al-insana, kwamba mwanadamu idha faragha min aklihi, pale anapomaliza kula, fa innahu yal'aq as-sahfa, hakika yeye atakiwa arambe, akombe ile sinia yake, ile sahani yake ile, na avirambe vile vidole vyake. Miongoni mwa adabu hizo, Ukimaliza kula basi hakikisha ile sahani yako unaifanyia kweli, unaipa haki yake. Sasa leo ukifanya haya mara waje kuambia kwani hujashiba? Kwani hujashiba uongezewe? Hapana, mimi nimeshiba, lakini katika sunna yataka mtu akusudie hasa, kwa sababu katika hilo kuna kufuata amri ya Mtume alayhi salam. Sasa ukichunguza wengi katika sisi sio hivyo, Sisi ni mashahidi wa nafsi zetu, yani hasa tuko hivyo sisi, kuwa mtu kamaliza kula akakusudia hasa ile sahani yake aipe haki yake, aikombe namna hii, mpaka inang'aa kabla ya maji. Tuko hivyo, Kadhalika suala la kuramba vidole, hatuko hivyo, kwa sababu si twala, tukutana katika minasaba ya walima, minasaba ya hakika huko, si twaona jambo la kwanza kukimbilia ni maji tu. Ushamaliza kula watafuta maji yaliko. Hatuna utaratibu huu wa Mtume alayhi salam. Anasema shekhe, yani yalhisha hatta la yabqa fiha atharu at-ta'am, yani nakusudiwa akombe hasa Mpaka isibakie katika hiyo sahani au vidole vyake ile athari ya chakula isibakie kabisa. Fa innakum la tadirun, kwani hakika ninyi hamjui, fi ayi tuamikumul baraka, ni kipi katika chakula chenu kina baraka ndani yake, hamjui ninyi. Sheikh anasema fahadhan adaban, hizi ni adabu mbili zilizotajwa hapo. Awalan, adabu ya kwanza laiku sahfa, adabu ya kwanza ni kule kukomba ile sahani. Wathani, na adabu ya pili laikul asabi', kuviramba vile vidole ni adabu hiyo pia. والنبي صلى الله عليه وسلم لا يأمر أمته بشيء إلا وفيه الخير والبركة. Sheikh anasema na Mtume sallallahu alayhi wasallam haamrishi chochote kwa umma wake. Mtume alayhi salam haamrishi chochote kwa umma wake isipokuwa ndani yake kitu hicho kina kheri na kina baraka. Walihadha qala al-atibba, hivyo basi wanasema wale wataalamu wale watu wa tibb, wale wataalamu wanasema inna fi laiqi al-asabi' min ba'di at-tu'ami, hakika katika kulamba vile vidole baada ya kula, ay baada ya chakula, faidatun, ziko faida. Wa huwa taysiru alhadmi, na miongoni mwa faida ni kufanya wepesi katika ule mmeng'enyo wa chakula. Katika jambo hili Sheikh anasema lina faida. Wale atibaa pia wanasema miongoni mwa faida kile chakula kinameng'enywa kwa wepesi kabisa. Lianna al-anamila hadhihi fiha maddatun tafrizuha inda al-laiqi ba'da at-ta'am taysiru al-hadmi. Sheikh anasema kwa sababu hizi anamil, hivi vidole hivi, hizi anamil hizi, hivi vidole kuna kitu ambacho we pale unaporamba basi hicho kitu hutoka na kuelekea moja kwa moja, yani kwa maana pale unaporamba wewe vidole vina kitu ambacho moja kwa moja baada ya kuramba kile vile vidole vyako inakuwa wepesi katika upande wa kumeng'enywa chakula. Lakini haya pia inaonekana yanasemwa sana na wataalamu, kwa sababu wenyewe wanasema chakula kilichoshikwa na vidole ni wepesi sana kuchacha ukilinganisha na chakula ambacho kimeshikwa au kimeguswa na kijiko au mfano wake. Sheikh anasema wataalamu wanasema hivi vidole hivi vina jambo lake hivi. Wewe unaporamba pale basi iko namna yale mate yakaenda huko, basi wapate wepesi katika upande wa kumeng'enywa chakula. Sheikh anasema wa nahnu naqul, na sisi sasa kama Waislamu twasema, hawa wataalamu wameshasema hivi, lakini sisi twasema hadha min babi ma'rifati hikmati shar'i fima ya'muru bihi. Huu ni katika mlango wa kujua hikima ya sheria katika kile ambacho kinaamrisha sheria. Huu ni katika mlango huu, mlango wanaosema wataalamu hawa ni ule mlango wa kujua hikima ya sheria kwa kile ambacho sheria imeamrisha. Wa illa, na kinyume na hivyo, Sheikh anasema fal aslu, Annana nal'iquha imtithalan li amri nabii sallallahu alayhi wasallam, kinyume na hivyo kwamba asili si twalamba hivyo vidole, tufanye hivyo kushikamana na amri ya Mtume alayhi salam. Yani kwa maana hata kama tusingejua kwa upande wa kitaalamu kwamba ukilamba vidole kuna faida yake, ingetosha kabisa sisi kushikamana na sunna ya Mtume alayhi salam katika jambo hilo. Wa kathirun minan nas la yafhamuna hadhihi sunna, Sheikh anasema na wengi katika watu hawafahamu sunna hii. Maneno ya sawa eh? Wengi katika watu, Sheikh anasema, hawafahamu sunna hii. Yani mtu kamaliza kula alafu akapambana na vile vidole vyake na vilamba hasa. Wengi katika sisi tumefeli katika hilo eh? Sheikh anasema tajiduhu yantahi min at-ta'am, utamkuta mmoja wao amemaliza kula, wa hafatihi allati hawlahu kulluha ta'am, na ile pembezoni mwake, sehemu zake za pembezoni kote kabisa kuna chakula, lakini anakiacha hivyo hivyo. Wengi tuko hivyo eh? Tajiduhu aidan, Sheikh anasema utamkuta vile vile yadhhab wa yaghsilu duna an yal'aqa asabi'ahu, utamkuta mmoja wetu aenda yeye kuosha mkono wake huko au vidole vyake bila ya kulamba vile vidole. Wengi tuko hivyo eh? والنبي صلى الله عليه وسلم نهى أن يمسح يديه بالمنديل, na Mtume alayhi salam amekataza mtu kupangusa na kufuta mikono yake kwa anjifu au kitambaa, hatta yal'aqa asabi'ahu, mpaka avirambe vile vidole vyake. Wayunadhifuha min at-ta'am, na avisafishe kabisa kutokana na chakula. Unaviramba mpaka vinakuwa safi. Thumma baada dhalik yamsah bil mindil, kisha baada ya hapo sasa kitaka ndio akapangushe huko akafute huko na anjifu na mfano wake. Au thumma baada dhalik yaghsiluha idha shaa, au kisha baada ya hapo ndio akaoshe mkono wake kwa maji akitaka, lakini tayari ile sunna ya kulamba vile vidole kaifanya. Kadhalika Sheikh anasema kadhalika aidan min adabi al-akli, vile vile miongoni mwa adabu za kula, anna al-insana idha saqatat luqmatu ala al-ardh, pale linapodondoka tonge ardhini, fa innahu la yad'aha. Katika adabu za kula hizo pia kwamba yeye asiache hilo tonge, lianna ash-shaytana yahdhur lilinsan, kwa sababu shaitani humuhudhuria mwanadamu katika mambo yake yote. Kullu shu'unik min aklin wa shurbin wa jima'in, mambo yako yote shaitani anakuhudhuria hapo, unakuwa pamoja naye. Ni mamoja katika jambo la kula au jambo la kunywa au jambo la kustarehe na mkeo. Ay ayu shay yahdhuru shaitan, chochote kile shaitani anahudhuria. Fa idha lam tusammi Allah inda al-akli sharakaka fil akli, ikiwa sasa hujamtaja Allah wakati wa kula, basi shaitani ashirikiana na wewe katika kula eh? Yani wewe wala tu kuja tu msosi umeingia, umenawa maji umeingia, hujamtaja Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa kwanza kula kwako. Sheikh anasema shaitani ashiriki na wewe katika jambo lako hilo. Na ndiyo maana mara nyingine jamaa mnakula sana eh? Sasa kama mara wawili wewe na mjomba wako eh? Kuna kushiba hapo. Kusema bismillah ni muhimu sana, ni adabu hiyo Mtume alayhi salam anatufundisha, kwa sababu shaitani anashiriki na wewe katika jambo la kula au kunywa au jambo la jimaa ikiwa hujasema bismillah. Waswara yaakulu ma'ak, na anakuwa huyo shaitani anakula pamoja nawe.
Walihadha tunza'u albarakatu min at-ta'ami idha lam yusammi alayhi, hivyo basi inaondoshwa ile baraka katika chakula ikiwa mmoja wetu hajamtaja Allah. Nadhani mpaka hapo maneno yafahamika. Hizi ni adab katika upande wa kula. Kusema bismillah ni adab, lakini ni jambo muhimu sana ili sheitani asije akashiriki katika chakula chako.